Uzungumze kwa ajili ya kuzungumza na hadhira hii tayari kuanza zoezi letu. Karibu mheshimiwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basu safi. Safi. Uchaguzi wa serikali za mitaa safi. Safi. Uandikishaji kwenye daftari la mkazi safi. Safi. Mheshimiwa mbunge wa Kasulu mji, Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, ndugu wakurugenzi, mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbelwa, kamati ya usalama, kamati ya siasa ya wilaya, ndugu watakaokwenda kwenye hii bonanza, rafiki zetu kabisa, naona pale watu wa UN, tunashukuru sana, karibuni sana katika mwanzo wa hii bonanza. Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, tunataka tusherekee, tufanye kazi ya kuendeleza na tuanze na bonanza, na bonanza hili litaanza kwa maandamano ambayo tutazunguka mjini mpaka kule stendi, then tutakuja kutokea kuingia uwanja wa Umoja. Lakini lengo kubwa la hii bonanza ni kutukumbusha na kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha kwa ajili daftari la mkazi ili uweze kuwa na haki ya kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27 Novemba 2028. Zipo fikra potofu kwamba watu wanaweza kutumia kipalata kile cha daftari la tume huru ya uchaguzi. Hapana, kile kipalata kwenye zoezi hili halitahusika, na ndio maana imeamuliwa kwamba Watanzania wote tujiandikishe Tanzania bara na sio watu wengine tofauti, ni Tanzania bara, Watanzania wote wajiandikishe. Kuanzia jana hilo zoezi limeanza. Sasa moja lengo kubwa la hii bonanza ni kuwakumbusha kwamba tunatakiwa kwenda kujiandikisha ili tuwe na haki ya kwenda kupiga kura siku ile ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 Novemba 2024. Lakini pia ukishajiandikisha unakuwa na haki ya kugombea nafasi zingine zozote ambazo unazozihitaji katika hizo serikali za mitaa. Na lakini pia na serikali, kwa mfano wenye viti wa vijiji, vitongoji pamoja na ile halmashauri ya vijiji vyetu tutachagua kupitia huko. Na kama hutaweza kujiandikisha, hutakuwa na nafasi yoyote ya kushiriki hayo mazoezi na utakuwa umepokwa ile utanzania wako na haki yako ya kutumikia taifa lako. Baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima na taadhima, naomba sasa tuanze haya maandamano jogi tu tukielekea kwenye uwanja wa Umoja tayari kwa kwenda kufanya bonanza letu ambayo tunategemea kulifanya takribani kama kuanzia sasa mpaka saa 7 hivi tunategemea tuwe tumeshamaliza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Profesa, sasa naomba tuende ili tuweze kuzunguka. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Makofi mengi.